Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na kuweza kujitokeza kwa wingi. Matumaini yetu ni kwamba yale ambayo tutayazungumza mtawafikishia Watanzania. Nianze kwanza kwa kulaani kitendo ambacho kilifanyika usiku wa juzi kuamkia jana wa kuvamiwa na kuhujumiwa mwenyekiti wa Chadema ndugu Freeman Mbowe. Ni kitendo cha kishenzi kabisa, kitendo kibaya kabisa, kitendo ambayo kwa Tanzania yetu tulipotoka huko nyuma tusingeweza kufikiria kwamba jambo kama lile lingetokea. Na mbaya zaidi, unakuta baadhi ya viongozi wana kama vile wanafurahia, wanakejeli. Najiuliza, hivyo jamani, Tanzania tumepoteza ubinadamu kiasi gani? Mwenzako anafikwa na maafa, badala ya kumhurumia na kumwombea, wewe mnamkejeli. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ndugu wa Tanzania, kama inavyofahamika, mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tanzania inatarajiwa kufanya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani Jumapili ya tarehe 25 Oktoba 2020. Duniani kote kipindi cha uchaguzi mkuu ni kipindi cha kipekee cha kuamua ama kuijenga nchi au kuibomoa nchi. Uchaguzi unaoiacha nchi salama na tulivu ni lazima ufanyike kwenye mazingira ya haki, uhuru na uwazi. Kinyume chake, chaguzi huzaa uhasama, chuki na machafuko katika taifa. ACT Wazalendo tunapenda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uwe wa kujenga badala ya kuibomoa Tanzania. Tunahitaji kuwa na uchaguzi utakaowaacha Watanzania wakiwa na furaha na matumaini baada ya kutekeleza haki na wajibu wao wa kidemokrasia wa kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa bahati mbaya, ikiwa imesalia miezi miwili tu kuelekea kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu, mazingira ya kisiasa nchini hayatoi taswira ya uchaguzi unaoweza kuiacha nchi yetu salama. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likiwa halina umoja. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likikosa maelewano ambayo yangefanikisha uchaguzi kufanyika kwa amani. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likiwa katika mazingira mabaya na mfumo mbovu wa uendeshaji uchaguzi, Kuliko wakati mwingine wote wa historia yetu. Vyombo vinavyosimamia uchaguzi, yaani Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, pamoja na vyombo vya dola kwa ujumla wake haviendeshwi katika namna itakayolivusha taifa letu likawa salama kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Dalili zipo wazi kuwa kama hali ya sasa itabaki kama ilivyo, bila shaka uwezekano wa amani tunayojivunia huenda ikawa ni historia. Tunawasihi wenye mamlaka wasifikishe nchi huko. Kwa kutambua wajibu wetu kama chama makini cha siasa na kwa lengo la kusaidia kuepusha nchi yetu isifike huko, sisi ACT Wazalendo tunawasilisha hoja kwa wadau wa uchaguzi na hasa kwa Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu vikwazo vilivyopo ambavyo vinakwamisha kufanyika kwa uchaguzi ulio huru na wa haki, na mapendekezo yetu kuhusu mambo ya lazima yanayopaswa kuwepo ili uchaguzi mkuu uweze kuwa huru, wa haki na wa wazi. Yaani minimum reforms required for free, fair and credible elections. Vikwazo 10 vinavyokwamisha uchaguzi huru na wa haki. Tafakuri yetu ya kina tuliyoifanya ya mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi hapa nchini kote Tanzania bara na Zanzibar imetufikisha kuona kwamba vikwazo hivi 10 ndivyo vitakavyofanya uchaguzi mkuu wa mwaka huu usiwe huru na wa haki. Kwanza, tume za uchaguzi si huru. Kwa muundo wake, tume zetu zote mbili, kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, zinaonekana kuwa ni tume za rais badala ya kuwa tume huru za uchaguzi. Mwenyekiti, wajumbe na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, na mwenyekiti, wajumbe na mkurugenzi wa Tume ya Zanzibar yani ZEC wanateuliwa na Rais wa Zanzibar. Ikumbukwe kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Rais wa Zanzibar wa sasa ni makamo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Katika ngazi ya halmashauri, wasimamizi wa uchaguzi ni wakurugenzi wa halmashauri ambao kwa asilimia kubwa sana ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Unakuwaje na tume huru ambayo kwa mfano mmoja wa makamishna wake ni Omar Ramadhani Mapuri, mtu aliyefikia kuwa katibu mwenezi taifa wa Chama cha Mapinduzi? Au kwa upande wa Zanzibar, unakuwaje na tume huru huku mwenyekiti wake akiwa ni mtu kama Hamid Mahmud Hamid ambaye hawajahipo kuficha hisia zake za chuki dhidi ya upinzani na dhidi ya viongozi wa upinzani Zanzibar? Katika hali hii, vipi unaweza kufikiria kwa tunaweza kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Pili, hujuma za wazi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali kwa bahati mbaya haijayafanyia kazi mapendekezo yetu ya kufuta uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 2019. Uchaguzi huo umesababisha kuwepo kwa viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji ambao hawana uhalali wa kisheria wala wa kisiasa kwa sababu hawakuchaguliwa na wananchi. Kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu ni wakati muafaka kwa mamlaka zinazohusika kutathmini kosa hili la kihistoria. Ni dhahiri kuwa hakuna maendeleo ya maana na yanayoaminika yanayoweza kupatikana kwa kusimamiwa na watu hawa, kwa sababu umma hauwezi kuwaunga mkono. Tatu, hujuma kwenye uandikishwaji wa wapiga kura Zanzibar. Hivi sasa wakati tunazungumza hapa, kwa upande wa Zanzibar, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC wanaendelea na zoezi la uhakiki wa wapiga kura wa zamani na kuandikisha wapiga kura wapya. Zoezi hili limetawaliwa na hujuma. Zoezi hili limetawaliwa na hujuma na njama za makusudi zinazoratibiwa kati ya ZEC, Ofisi ya Usajili wa Matukio ya Kijamii inayoandikisha vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, na Chama cha Mapinduzi. Hujuma hizi zina lengo la kuhakikisha kuwa maelfu ya wananchi wa Zanzibar wananyimwa haki yao ya msingi ya kupiga kura. Hadi sasa ambapo ZEC wameshakamilisha zoezi la uandikishaji kwa upande wa Pemba, takwimu zinaonyesha kuwa ZEC imeandikisha jumla ya wananchi 109,567 ukilinganisha na wananchi walioandikishwa mwaka 2015 ambao walikuwa ni 145,066, utagundua kwa wananchi 35,499 kwa mikoa miwili ya Pemba pekee wameachwa nje ya daftari la wapiga kura kwa makusudi, ili kuwanyima haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Nasema hawa hujaingiza bado vijana wapya ambao tangu 2015 mpaka sasa wamefikia umri wa kupiga kura. Linganisha ile namba ya wakati ule 2015 na sasa. Kwa hivyo ukiangalia na hawa unakuta kwamba walioachwa ni zaidi ya watu 40,000 kwa kisio cha Pemba tu. Hali hii haiwezi kutoa taswira ya kuwa tunaweza kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Nne, hujuma kwenye ugawaji wa majimbo Zanzibar. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC imetangaza dhamira yake ya kutaka kupitia upya idadi na mipaka ya majimbo ya uchaguzi Zanzibar. Ni jambo la kushangaza sana. ZEC hii imekata majimbo mwaka 2015 ambapo iliongeza majimbo kutoka 50 yakafikia majimbo 54. Si jambo lililotarajiwa hata kidogo kuona kuwa ZEC watafikiria kukata majimbo baada ya miaka mitano tu Tokea kukata majimbo hayo. Tunafahamu kuwa kinachoisukuma ZEC kukata majimbo ni shinikizo kutoka Chama cha Mapinduzi inayozidi kufifia kila uchao kule Zanzibar na ambayo inahangaika kuona vipi inaweza kukwepa hasira za wananchi kupitia masanduku ya kura. Hivyo ZEC kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi wamepanga kukata upya majimbo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.